Karibu katika sehemu ya 8 simulizi Kitambaa Cheusi. Huu ni msimu wa kwanza, na katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo party ilikuwa inaendelea, lakini alipoingia Shabani akiwa ameshikilia picha mkononi ambayo alionekana yeye akiwa mchanga ameshikwa na KC, na ndipo Hanifa alipomuita kwamba njoo ukae na mimi huko. Akiwa anapiga hatua, KC alitazama ile picha na kuishia kutabasamu. Na mwisho wa siku Shabani alikanyaga mguu wa Janet na kuanguka, akaangukia meza ambayo ilikuwa na keki pamoja na juisi. Juisi ilimwagikia hadi mikononi. Kilichotokea ni kwamba alipotaka kufuta ile juisi kwenye picha, picha ilifutika na kubaki kuwa nyeupe kama karatasi. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya 8 kujua nini kiliendelea. Mimi director wewe ni mtunzi ni Mogi Shine. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini ndani ya Android application SMX app pia unaipata yote kabisa, lakini pia kupitia 0677 062012 unaweza kuipata simulizi kama unatumia iPhone. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. KC alicheka kwa nguvu akainuka na kukimbilia nje, jambo lililofanya watu wote waamini kwamba KC akili zake hazijamtosha, maana Shabani kadondoka bahati mbaya ila yeye amecheka. Sabra akamchukua Shabani na kumpeleka bafuni akajisafisha vile vile. Alivyomaliza akapewa t-shirt nyingine akabadilisha. Shabani akachukia mno. Yaani picha ameilinda kwa muda wote huo lakini imekuja kuharibika kizembe tu namna hiyo. Basi KC alivyocheka na kutoka nje alirudi ndani akiwa ameshikilia dekio na ndoo, alianza kusafisha sehemu ambako juisi ilikuwa imemwagika. Sabra akamuuliza, KC, kwa nini umemcheka Shabani alafu katoka nje? KC akasimama na kumwambia, hata sijamcheka yeye, mimi nilikuwa naongea tu na vitu vyangu tu kichwani. Hanifa akauliza, una vinini kichwani wewe? KC akatabasamu na kumwambia, leo ni siku ya kusherehekea bana, na ndio maana nacheka. Mama Sumaiya akamwambia, haya deki umalize tukate keki. Walivyomaliza keki ikawekwa kati, wakalishana. Kweli walifanya vile, na wakati wakiwa wanalishana Shabani akajisema moyoni, nikimaliza hapa hii shughuli nitamuuliza huyu KC kwa nini Zuberi anamuita yeye msukule. Na ukimwangalia KC ni kama vile akili zake hazijamtosha au yawezekana alikuwa ni msukule kweli. Basi wakati wanalishana keki, KC alijilaza kwenye kocha akapitiwa na usingizi mzito. Na usingizi anaolala unafanana na usingizi ambao akilala Shabani. Shabani akilala hata umtikise vipi hamki, hata upige mabomu na makombola ngo hamki Shabani. Mama Sumaiya akaita, KC umelala, inuka nikulishe keki basi. Lakini KC alikuwa na koroma tu. Janet akacheka, akataka kuropoka, mbona huyu KC ana usingizi mzito kama wa Shabani? Akasita, maana alihisi ataonekana ana tabia mbaya ashalala na Shabani kitanda kimoja. Akaamua ibaki tu kuwa ni siri yake na Shabani. Sabra akainuka na kusema, mama huyu mwacheni kama alivyo, mimi nalala naye, namjua akilala uwaga hamki. Jana tu nilihangaika kweli kweli kumwamsha, nimetikisa wapi hamki. Hebu tuachane naye, tuendelee na kusherehekea. Basi vinywaji vikatolewa, wakaanza kunywa hadi ilivyotimia saa 7. Mama Sumaiya akamuuliza Shabani, utaenda nyumbani ama utalala? Shabani akamwambia, na usafiri na nyumbani dakika 2 tu nishafika, hivyo nitaenda nyumbani. Basi Sumaiya akawaambia wenzake wamsindikize hadi getini ili akalale, lakini KC aliendelea kukoloma tu kwenye sofa. Shabani wakati anainuka aende nyumbani akamtizama KC, kila kitu alichokuwa amepanga kufanikiwa hata kimoja. Alitaka muoje ni nani, hajafanikiwa. KC amepitiwa na usingizi. Basi akatoka hadi nje na kupanda pikipiki yake. Shabani akauliza, wewe Jidati, utalala hapa au na wewe unaenda kwenye chumba chako ulichopanga? Janet akatabasamu na kumwambia, kwa nini unaniuliza hivyo wakati kwa babangu ni hapo tu nje? Nikitaka naenda kulala, ila sitaki, baba sio mtu mwema kabisa, ni mimi nitalala tu kwa kina Sabra. Tukirudi nje ya nyumba kina Masumaya, kuna mtu alikuwa amevaa mavazi meusi huku akiwa anazunguka zunguka maeneo yale, mikononi alikuwa ameshika upanga mkubwa. Mara simu yake ikaita, akaichukua na kupokea. Halo Abdalla. Abdalla akajibu, niko salama bosi, huku akigeuka na kutizama kama watu wapo, na akaongea akiwa na mashaka kweli kweli. Zuberi upande wa pili akauliza, ushamwona huyo kijana Shabani? Si nimekupa kazi umuue? Mbona hadi sasa hivi usiku wote usijasikia ukinipigia simu kwamba tayari? Abdalla ama babake na Jaidati akajificha kwenye mti na kuanza kumwelezea Zuberi. Sikia bosi, huyu kijana leo alishaisha, yani habari yake ndio imeisha kabisa.
Nimemwona ameingia kwenye nyumba ya jirani yangu hapa na ana pikipiki. Sasa nilichokifanya mimi nimetega waya nyembamba na kali. Pia hizo waya mbili nimeziunganisha na umeme. Hapo sasa kuna mawili. Akipita na mwendo wa pikipiki ni kwamba atakatwa shingo na kichwa kinatenganishwa na kiwiliwili. Zuberi akamwambia, umefungaje hizo kamba? Akamwambia, nimezifunga kukatisha barabara na nimefunga usawa wa shingo. Hivyo akipita hawezi kabisa kuiona kwa macho haraka haraka akiwa na mwendo wa pikipiki. Na hata asipokatwa basi atadondoka, na akidondoka tu naenda na upanga wangu natenganisha kichwa. Zuberi akamwambia, jitahidi usiku huu huyo kijana awe tayari umeshamuua. Basi Zuberi alikata simu, huku Abdalla akiwa anajificha vizuri mahali alipokuwa ametega zile waya. Akiwa ameshikilia upanga, mara akasikia geti likifunguliwa na kina Sumaia, maana haikuwa mbali na eneo lile. Akaona taa ya pikipiki ikiwa inatoka getini, alikuwa ni Shabani anaondoka kurudi nyumbani. Shabani alivuta mafuta ya pikipiki na kuongeza gia. Pikipiki ikawa spidi, amekaribia eneo ambalo alikuwa ametegwa waya na Abdalla ambazo zitaweza kukata shingo ya Shabani. Abdalla akashikilia upanga wake na kutabasamu akijisemea, wedogo, siku ya kwanza nilishindwa kuua, ila leo umeenda na maji. Wakati wa Shabani akiwa amezifikia zile waya zinaenda kumkata na shingo ama kupigwa na shoti. Wakati Shabani amekaribia zile waya, KC ambaye alikuwa amelala kwenye sofa, mkononi alikuwa ameshikilia kitambaa kidogo cheusi, alikidondosha akiwa kwenye usingizi. Kile kitambaa kilidondoka kwenye mstari wa tiles. Kilivyodondoka tu, Shabani akaona kitambaa kimening'inia kwenye waya akiwa yupo kwenye pikipiki, na ilikuwa imebakisha sekunde moja tu akatwe shingo. Lakini pikipiki ikazimika. Ilivyozimika, Shabani alishusha pumzi akasema, pikipiki imefanyaje tena? Ile anainama kuangalia mafuta kwenye tenki akashangaa na guswa na waya kwenye element kichwani. Ule waya ulikuwa na shoti. Shabani akataka kushika na mkono, akasita, akamulika tochi kwenye tenki la mafuta huku akijiuliza, imekuwaje, mbona pikipiki imeisha mafuta ghafla? Kweli kuangalia hamna mafuta. Akafunika vizuri tenki la mafuta, akawaza airudishe kwa kina Sumaia halafu yeye aondoke kwa miguu. Akaona hapana, wacha kokote hadi nyumbani. Shabani akainama na kuupita ule waya pasina kuugusa. Akajisemea, huu waya nimeushtukia, hili eneo kuna majambazi, halafu siku hizi nasikia kwamba kuna wizi wa pikipiki sana. Mara mtu amekatwa na shingo, ina maana anatega nyembamba kama hivi eh. Shabani ikabidi aweke stendi ya pikipiki angalie ni akina nani wametega hivi. Lakini kwenye ule waya palikuwa panaonekana kuna kitambaa cheusi kwa kimening'inia. Ni kama mtu alikuwa ameanika kwenye kamba. Shabani akajisemea, hii pikipiki gani, mbona imezimika tu ghafla na kujifunga breki? Akaamua arudie angalie kama breki nzima. Shabani akiwa anainama kuangalia breki kama breki ni nzima, hapo ndipo Abdalla alikodoa macho, mtego wake umefeli. Akajiuliza, huyu dogo ameona vipi huo waya? Akashika panga lake baada ya kuona Shabani ameinamia pikipiki akiwa anakagua kagua pikipiki, akaanza kunyata na kusema, we dogo, hicho kichwa chako ninakipasua tu na upanga, uweze kutoka leo salama hapa. Akamnyatia na kufika. Wakati huo Shabani alikuwa amechumana mulika mulika pikipiki yake kwenye injini kutumia tochi ya simu yake, na ndipo Abdalla aliponyanyua upanga ili aweze kupasua kichwa cha Shabani. Wakati huo Shabani anakagua pikipiki yake na element alikuwa ameitoa na kuweka kwenye kiti cha pikipiki. Ile anashusha panga, KC mahali alipokomelea kwenye sofa alilegeza mkono akausha hadi chini akagusa kile kitambaa ambacho kilikuwa kwenye tiles na kukaa kati kati ya mstari wa tiles. Mikono yake iligusa kile kitambaa kikasogea kwenye mstari wa tiles, huku KC akionekana yupo kwenye usingizi mzito kweli kweli. Alivyosogeza kile kitambaa, Abdalla naye alishusha upanga kwanza, akaona maruweruwe, kichwa cha Shabani hakukiona. Yeye akawa anaona element ipo juu ya pikipiki tu. Akajua kwamba hicho ndio kilikuwa kichwa cha Shabani, akashusha upanga na kukata element. Akajisemea, wasalimie huko kuzimuni, mtoto mpuzi sana wewe. Akajua ndo amepasua kichwa cha Shabani. Kile kishindo cha Abdalla kukata element, Shabani alishtuka akainuka upesi na kushangaa kuona anakutana na sura ya mtu akiwa amevaa nguo nyeusi. Shabani akamsukuma kwa hofu. Abdalla akayumbayumba na kugusa waya aliyokuwa ameutega, aligusa maeneo ya shingo. Kumbuka huo waya ulikuwa umeunganishwa na umeme, hivyo ulikuwa na shoti kali mno. Abdalla alipigwa na shoti kwenye mshipa wa fahamu shingoni, akadondoka kama gunia na kupoteza fahamu. Hapo ndipo Shabani akainuka na kugundua kwamba kuna waya wenye shoti ya umeme. Shabani alitazama upanga ambao umepasua element hadi ukafika na kukata kiti cha pikipiki. Shabani aliogopa na kujiuliza, huyu ni nani?
Kwa nini anataka kumuua? Shabani anajiamini kupita maelezo. Alimsogea Abdalla ambaye alikuwa amepigwa na shoti kazimika, akafunua uso na kumulika na torch, akagundua kwamba ni babake na Jaidat. Shabani akawaza awapigie simu akina Sumaiya waje wamuone mtu ambaye alikuwa anataka kumuua. Wakati huo ilikuwa ni saa 8 za usiku, barabara ipo kimya, mbwa tu walikuwa wanasikia kibeko majumbani. Mara Shabani akasikia simu inaita kwa Abdalla, akachukua ile simu na kupokea, jina lisomeka Bosi Zuberi. Shabani akashangaa kwanza, akaipokea simu na kukaa kimya. Zuberi akauliza, vipi Abdalla, mbona kimya? Bado hujamuua tu mtoto? Shabani alikodoa macho akaona wacha abadili sauti yake na ajifanye kama ndo Abdalla. Akamjibu, bosi, kazi ndo nimeshaimaliza hapa sasa hivi, nikamtupa wapi mtoto? Nishamuua. Sauti ya Zuberi ikasikia akicheka akijua kwamba anaongea na Abdalla, akamwambia, huyu kijana kwa sababu ana ukaribu na mwanajeshi, embu mlete tumfukie hapa ndani ya fesi kwangu. Kwa nani atakayejua kwamba nimemzika hapa kwangu? Shabani akaendelea kuigiza na kumwambia, tukutane wapi nikuletee huyu mtu wako? Shabani akaendelea kucheza game maana hapa juu kwa Zuberi. Basi Zuberi akamwambia, njoo naye hadi maeneo ya Mbezi Beach hapa, ukifika kwenye kituo cha daladala utakuta gari ikiwa inakusubiri. Utakabidhi hao watu alafu pesa yako utaifuata kesho. Shabani akajibu sawa, ila mimi na usafiri wa pikipiki, ngoja nitumie ustaarabu nimlete sasa hivi hapo. Shabani akakata simu. Kwanza akachukua prize akaukata ule waya short ili kuutoa barabarani usije ukaua watu. Alafu akakata majani ya miti akamfunga Abdalla kumzungushia. Ukiangalia unaweza kusema kwamba ni furushi la majani ya miti ama mtu amenunua miti anaenda kuiotesha. Shabani alikata magome magome ya miti na kumfunika kote, yani akamfunga mpaka miguu na mikono. Alafu mdomoni akamsukumizia matambala. Akamnyanyua na kumfunga kwenye pikipiki, Abdalla akiwa amezimika maana alikuwa amepigwa na shoti kwenye mshipa wa fahamu. Shabani akajaribu kuwasha pikipiki yake ikawaka, akashangaa mbona ilizimika? Ha? Alijua mafuta yameisha, kumbe yalikuwa yapo. Akaanza safari hadi Mbezi. Aliwahi kabla watu wanaoenda kumpokea akiwa hajafika, akamshusha. Abdalla bado alikuwa amezimika. Alipomshusha akaona gari ikiingia pale kituo cha daladala. Shabani hakuwasubiri, akawasha pikipiki na kuambia, huyo dogo mchukueni, nishamuua. Alafu akaondoka. Wale watu waliotumwa na Zuberi walifika bila hata kuchunguza, kanyoa mzigo maana walikuwa wameuzungushwa kwenye majani ya miti hatari kweli kweli. Wakampakia kwenye gari na wao wakaondoka. Shabani alifika nyumbani akiwa anatumia simu ya Abdalla, akashangaa inaita, akapokea. Kijana, kazi nimeipenda sana. Sasa wewe una laini nyingi na huwa kila nikikutumia pesa unaniambia kwamba nitume kwenye namba fulani. Haya, nitajie namba yako nikutumie hela. Shabani akatabasamu akajisemea, mmepanga mniue, hamjafanikiwa na pesa zako siziachi nazichukua. Shabani akataja namba yake. Wakati huo ilikuwa imeshatimia saa 9 za usiku. Shabani akiwa amelala akashangaa SMS inaingia. Akaangalia alikuta ikiwa ametumia milioni 2. Shabani alikodoa macho akasema, imekuwaje nimetumiwa pesa kama hizi jamani? Shabani akawaza, akizubaa hela zitarudishwa. Anaye rafiki anayefanya Tigo Pesa akampigia simu usiku ule, rafiki yake akapokea. Oichidie. Naye akajibu, safi ndugu, mbona tunaamshana usiku namna hii? Shabani akamwambia, nina shida ya kutoa shilingi milioni 2 sasa hivi hapa, je, una salio la kutosha? Chida akamwambia, we ndugu yangu zitoe tu alafu asubuhi nitakupatia hizo pesa. Shabani akamwambia sawa, namba yako ya wakala nimeshaisahau, hebu nitajie basi. Chidi akataja upesi upesi na Shabani akafanikiwa kuzitoa hizo pesa. Shabani baada ya muda akapigiwa simu kuangalia jina ilikuwa ni Zuberi, akapokea. Zuberi akamwambia, huyu kijana ameletwa, naona umemfunga na kamba, wameniambia kwamba anatikisika tikisika na hisi hujamua vizuri. Ngoja nimmalizie. Shabani akaendelea kujifanyisha ni Abdalla akamwambia, bosi, kabla hujamalizia embu mfunue kwanza uone jinsi ambavyo nimempasua, halafu ndo muue. Zuberi yeye akacheka tu. Sawa kijana, akakata simu. Mpaka muda huo alikuwa hajagundua kwamba anachezewa gemo. Mzee anafika na kuambia walinzi wamtoe majani, akijua kwamba ndo Shabani. Mzee akashikilia bastola ile wakiwa wanamfungulia, akashangaa sio Shabani bali ni Abdalla, tena amezinduka. Zuberi alikodoa macho mno akauliza, we Abdalla, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Akamtolea matambara mdomoni. Abdalla alikuwa na hema tu, akamwambia, kuna kitu gani kimetokea, mbona mnataka kuniua? Kufunguliwa kamba, Zuberi alichanganyikiwa akauliza, imekuwaje umefungwa kamba namna hiyo? Huyo mtoto uliyemua yuko wapi? Abdalla akamwambia, sielewi chochote, naomba tu mniachie kwanza, Wakiwa wanatoa majani yale wakaona element ikiwa imepasuliwa na panga, tena panga likiwa liko vile vile. Zuberi alichukua simu na kupiga ile namba ya Abdalla akakuta haipatikani. Shabani kashaizima simu tena, kalala zake hana hata shida. Zuberi akajaribu kuipiga ile namba ambayo alikuwa ametumia hela, akaambiwa hiyo namba kwa sasa imefungiwa. Zuberi akatupa simu na kumwambia Abdalla, nataka hela zangu, ili dili umenichezea wewe. Shabani alivyotoa pesa kuwapigia mtandao wa Tigo na kuambia kwamba ifungie laini ile, kisha akalala zake. Abdalla alikaa akiwa bado hajarejewa na kumbukumbu. Alipewa element ambayo imekatwa na panga. Alivyotizama ndipo alipokumbuka kwamba hakukata kichwa cha Shabani bali alipasua, ilikuwa ni element. Akamfuata Zuberi na kumweleza ukweli, lakini Zuberi akamwambia, huo upumbavu sitaki kusikia, nachohitaji pesa yangu au maiti ya huyo kijana basi, nimemaliza. Akaingia chumbani kwake akalala. Lilao lilifeli la kumua Shabani. Kesho yake palipopambazuka, Shabani aliwahi kazini kama kawaida, na ndipo alipomwona Jaidat naye akiwa anafika akiwa amefurahi kweli kweli. Shabani alitizama muonekano wa mtoto wa kike akajisemea, mbona huyu mzuri namna hii? Siku hiyo Jaidat alikuwa ana furaha mno. Alifika na kumkumbatia Shabani kisha akambusu, jambo lililowafanya wateja ambao wanapata supu ya asubuhi washangae. Shabani akauliza, Jaidat, una nini wewe? Jaidat alimsogelea Shabani kwenye sikio na kumnongoneza, leo tukitoka kazini nataka nikatembee na wewe, kuna ndoto nimeota nzuri, na mimi huwa kila ndoto nikiota inakuwa ni ya kweli kabisa. Jaidati akiwa amemkumbatia Shabani alimnongoneza mara baba yake akiwa ameongozana na mzee Zuberi wakaingia mgawani wakiwa wamejaa na hasira kweli kweli. Zuberi pamoja na kitambi chake akamwambia, Abdalla, nataka pesa zangu, kijana mwenyewe huyo hapo, mbona mzima kabisa. Jaidat alishtuka baada ya kumwona baba yake na alishaambiwa kwamba akae mbali na Shabani. Vile vile baba ana hasira, ameshindwa kumuua Shabani na pesa zimeenda. Akaanza kupiga hatua kuelekea alikosimama Shabani. Alikuwa ameshikilia kipande cha chupa kilichokuwa kimechongoka huku mkono mwingine ukiwa umeshikilia kisu kidogo. Lakini rafiki yake Chidi akiwa ameshikilia maburungutu ya hela akaita, "Wa Shabani, pesa zako hizi hapa, nimetoka kuchukulia benki." Wakati huo Zuberi alikuwa anashuhudia, Abdalla naye alikuwa anashuhudia pia. Shabani wala hana shaka, akajitokeza na kumwambia asante. Shabani anacho kiburi kweli kweli, akaingiza mkono mfukoni. Alivyoona Abdalla anazidi kumsogelea, alitoa simu ya Abdalla akaweka mezani. Alimwambia, Bajedati, umefuata simu yako eh? Hiyo hapo chukua. Abdalla ana hasira, akashikilia kipande cha chupa kilichochongoka akamrukia Shabani ili amuue Shabani mchana kweupe kabisa yani. Shabani akaona, akamshika Jaidati akamzungusha, kisha meza ambayo alikuwa ameweka simu ya Abdalla akaipiga teke. Abdalla akashangaa na paramia pu kwenye goti. Ai ai ai. Abdalla akadondoka na kipande cha chupa ambacho alikuwa amekishikilia kikamkata kidole, damu ikawa inachuruzika. Shabani walivyoruka na Jaidati na wao pia walidondoka ila hawakuumia. Mara Zuberi aliingia kwenye mgahawa akiwa anakimbia na kitambi chake, akamuinua Abdalla na kumwambia tuondoke, wanajeshi nimeona wamepaki gari yao hapo nje, tuondoke. Abdalla hakuwa na namna, akaokota simu yake akainuka na kuondoka pamoja na Zuberi. Lakini Jaidati alishuhudia baba yake akiwa anatiririsha matone ya damu, akataka kukimbia kumwangalia baba yake, ila Shabani alimwambia tulia. Ile Zuberi na Abdalla wanaondoka tu na gari la jeshi likawa limeingia kwenye mgahawa kupata supu asubuhi asubuhi. Walikuwa wameweka oda, maana ndo mgahawa unaosifika sana maeneo hayo. Shabani alichukua dekio na kufuta matone ya damu ya babake na Jaidati. Walianza kuhudumia wateja. Siku hiyo Sabra yeye hakuja kabisa mgawani. Shabani na Jaidati wakiwa wanaosha vyombo, Jaidati akauliza, babangu kwa nini anataka kukupiga, umemfanya nini kwani? Shabani akatabasamu na kumwambia, mimi sitaki kumzungumzia babako jambo lote lile, ila taratibu tu utaelewa kila kitu. Jaidati akiwa anasuuza vyombo akamwambia, ni kweli babangu kuna vitu nafanyika ambavyo sio vizuri. Nimemwona yuko na Zuberi, nimeogopa sana. Au kwa sababu ile kesi umeshinda ndo maana wanakutafuta? Inawezekana baba amepewa hela ili aweze kufanya kitendo kibaya. Shabani akajifuta mikono na kitambaa akachukua ndazi jikoni akamwekea mdomoni. Jaidat akamwambia, unaongea sana, hebu tulia tufanye kazi. Basi mama Zainabu yeye akaishia kucheka na kusema, ninyi mkikaaga sehemu moja basi hamwache vituko. Sasa hilo andazi nani atalipia sasa? Shabani akacheka na kumwambia, Mai Zainabu, lini umekuwa Mchaga wewe? Mbona unapenda sana hela hivyo? Si umezaliwa Dodoma wewe, sijui Mgogo wewe au wewe wa Mtwara nini? Mama Zainabu akanyanyua kijiko akamwambia Shabani, unikome nitakupiga na kijiko.
Basi utani uliendelea kwenye mgahawa, bosi na wafanyakazi wake. Tukirudi kwa kina Sumaiya, KC alikuwa akinyata atoke nje, akaangalia watu waliokuwa bado wamelala, akatoka na kufungua geti akaamua akatembee. Alitoka hadi barabarani, alikutana na Zubeda akiwa anauza mboga za majani. Vipi leo tena tumeonana, unaenda wapi? Zubeda alimuuliza KC. KC alikuwa pekupeku, akaangalia miguu yake, akanyanyua dela. Kwenye mguu wake kulikuwa kuna kovu kubwa ikiwa inaonyesha kwamba alivyokuwa mdogo alipata kidonda. Zubeda aliona lile kovu akalipotezea. KC naye akamjibu, mimi nazurula tu, sina mahali pa kwenda. Naomba nikusaidie kuuza hizo mboga zako nami unifundishe nianze kuuza pia. Zubeda akamwangalia KC, anaona ni kama mtu mwenye akili ambazo hazijatimia. Zubeda akamuuliza, wewe ulisema kama mimi na wewe ni kitu kimoja, sijui ulisema KC, una maana gani kusema vile? Alafu kuna siku ambayo nilipata picha ambayo nimepiga na wewe kwa bibi Chaupele kule, kwani nilishawahi kukutana na wewe kabla? KC akamwambia, kwani KC ni nini? Au ndo jina langu? Tena kusindikiza bwana uuze mboga. Nataka uwe rafiki yangu. Zubeda akajua kweli KC akili hazijatimia, akamwambia twende. Lakini tunavyotembea pekupeku na dela lako watu wanahisi kwamba mimi sina wema, nashindwa hata kununulia hata viatu. Walianza kutembea wote huku akiwa anapiga story. Walifika mbali huku Zubeda akiwa anachomwa na waya mguuni, yaani waya ulitoboa ndala yake hadi kwenye unyayo. Ai, nimechomwa. Zubeda aliachilia beseni, lakini KC aliwahi na kulidaka na kuliweka chini. Akamuuliza, umeumia sana? Wakati Zubeda akiwa amekaa chini, damu zikaanza kumtoka. Ile waya ambayo ilikuwa imemchoma ilikuwa ina kutu mno. KC alimtizama Zubeda akamwambia, fumba macho ni kutoe hii waya mguuni eh. Zubeda akawa anatetemeka kwa maumivu, lakini KC akalivuta na damu ikaanza kutoka nyingi mno. Eneo ambalo wapo lilikuwa lipo karibu na kwa Bi Chaupele. Vile vile kulikuwa na hospitali ndogo iko maeneo yale. KC akamwambia, pole rafiki yangu, hauna rafiki wa karibu maeneo haya tukamwombe msaada akusaidie, au unayo hela ya kwenda hospitali? Zubeda akiwa analia maana ile waya ilikuwa imemchoma na maumivu yake yalikuwa si ya kawaida. Akamwambia KC, hapa sina hata senti 10 yani, na bado sijauza mchicha wangu, nitafanyaje mie hapa ninahitajika nikachome sindano ya tetanus, bila ya hivyo basi mguu wangu sijui itakuwaje yani. KC hata hana shaka akamwambia, inuka, lakini jana nilikuona kwa bibi anayekaa pale, twende basi tukamwombe atukopeshe hela kama atakuwa nayo, nikupeleke hospitali. Basi wakaanza kutoka hadi kwa Bi Chaupele. Bibi Chaupele alikuwa kwenye chumba cha mjukuu wake akiwa anasafisha, akawa anajisemea mwenyewe, Mungu ambariki mjukuu wangu, siku hizi amepata kazi, ona anaacha hela mezani. Kweli Mungu ni mwema sana. Bibi akasema, nilipata mtoto akafariki, sikupata mwingine, lakini Mungu amenipatia mjukuu wa bahati ambaye leo hii ananisaidia na kula na lala. Yaani siku hizi ameniambia kwamba niache kuuza kabisa mchicha. Bibi akakumbuka kuna kipindi mvua ilinyesha kubwa, hakuwa na hela, na kipindi hicho Shabani alikuwa bado ni mdogo, hakuwa hata na robo, huku Shabani akilia alikuwa na hisa na njaa. Bibi alichukua mchicha akaosha akachemsha tu, sababu hakuwa na mafuta wala kitunguu. Aliweka chumvi na kumpa Shabani akala, kisha akaacha kulia. Bibi akamuuliza, mjukuu wangu umeshiba? Shabani kakiwa kadogo kabisa kalitilisha machozi na kumwambia, bibi nimeshiba. Nimeshiba bibi, wala usiwe na hofu. Bibi alimkumbatia mjukuu wake na kumwambia amsamee kwa kuwa hakupenda awe maskini ama akose chakula. Shabani hakulala usiku, akatoka na kwenda kwa Saidi ambaye alikuwa ni mwanajeshi akamsalimia. Shabani akamwambia, naomba unga bibi akapike chakula maana babu anaumwa na bibi hana hela. Saidi akamuuliza, nani amekutuma? Shabani hakujibu chochote, akaanza kutilisha machozi. Wewe mtoto unalia nini mtoto? Shabani alivyoulizwa vile akarudi nyumbani, hakumjibu chochote na alikuwa analia. Saidi alikuwa ni mwema sana. Akamfuata Shabani kwa nyuma. Alipofika mlangoni alikuta bibi akiwa anakuangua sufuria ambalo alikuwa amepikia ugali jana, huku akiwa anaweka kwenye kibakuli chenye mboga za mchicha. Wakati wa Shabani alikuwa na miaka 3. Saidi akaita Shabani, Shabani. Lakini Shabani hakuitika. Alienda nyuma ya nyumba kujificha huku akiwa analia. Bibi akatoka na kumwambia, Shabani, yani kametoka hapa hata sijui kameenda wapi tena. Saidi akamsalimia bibi na kumwambia, Shabani amekuja kuniomba unga. Sasa nilivyomuuliza nani amekutuma amekataa kuniambia, akaanza kulia kisha kaondoka. Bibi akatoka kazunguka nyuma ya nyumba akakuta Shabani akiwa analia kama jinamia. Bibi alimshika mkono akamwambia, sasa nani alikutuma ukakope unga?
Shabani hakujibu. Saidi akajiongeza, alienda dukani akanunulia kiroba cha unga, mafuta na kila kitu kisha akawaletea. Na toka siku ile basi Saidi alijenga ukaribu mkubwa hadi sasa anamwamini na amemwachia nyumba wanakaa. Hivyo ndivyo walivyozoeana. Basi bibi akawa anafagia, akaona picha chini akaokota. Alivyotizama alishangaa sura yake yuko na KC, ila bibi uso wake pamoja na kichwa vinaonyesha kabisa kwamba alikuwa na bandeji kichwani. Bibi aliogopa na kusema, huyu mwanamke si ndo ambaye nilimuona kwenye picha jana usiku yuko na Shabani? Je, hii picha ambaye niko nayo kichwa changu kina bandage nilipiga naye lini? Na huyu mwanamke ni nani? Bibi akakumbuka kwamba alipataga ajali miaka 20 iliyopita na akumbukage nani aliyemwokoa kwenye ile ajali walidondokewa na nyumba. Bibi alikuja kushtuka yupo hospitali na alikuwa na bandage. Sasa picha ambayo ameiona ilikuwa imepigwa hospitali akiwa amelala kwenye kitanda vya wagonjwa akiwa na bandage. Bibi akiwa anaangalia ile picha alishangaa geti linagongwa huku sauti ya mwanamke ikisikia kilia. Bibi aliweka ile picha mezani akatoka kwenda kufungua mlango. Alikutana na Zubeda na mwanamke ambaye amemwona kwenye picha. Bibi akauliza, Zubeda, kulikoni, mbona mguu unavuja damu? Zubeda alimwambia, ndugu, naomba tu unisaidie hela nikachome sindano ya tetanasi. Hapa sina hata hela, yani mchicha bado sijauza. Naomba unisaidie. Bibi alimtizama KC. KC anaangalia pembeni. Bibi alimwambia Zubeda, mimi sina hela ila naenda kuchukua hela ya mjukuu wangu. Sijui kwamba atakuwa na matumizi nayo ila nimeiona tu kaiweka mahali. Bibi anarudi kwenye chumba cha mjukuu wake, ile ananyoosha tu mkono achukue hela. Ilikuwa ni shilingi 10,000. Gauni ambalo alikuwa amelivaa lilikuwa lina mikono mikubwa. Gauni likagusa glasi ya maji ambayo ilikuwa mezani. Glasi ikadondoka kwenye meza, maji yakamwagika na kuifikia ile picha ambayo bibi alikuwa ameiweka. Bibi akiwa na haraka wala hakujali, aliwaisha hela ili Zubeda akatibiwe. Alifika na kumpatia Zubeda kisha akamwomba akatibiwe, lakini KC alijitwika beseni la mboga za majani akamwambia bibi, ngoja nimsaidie rafiki yangu kuuza hizi hapa mboga, narudi muda si mrefu. Basi Zubeda akaenda hospitali akatibiwa, kisha akarudi kwa Bi Chaupele. Alikaribishwa hadi ndani na baada ya muda wakasikia geti likiwa linagongwa. Bibi akawahi na kufungua na alikuwa ni KC. Bibi akamwambia, hata sijui waitwa mama nani vile, ila ingia tu ndani ukamwone rafiki yako kashatoka hospitali na chakula tayari nimeshapika. KC akashusha pumzi huku akiwa anaficha sura yake. Akaingia ndani, alikuwa ameshamaliza kuuza mboga zote. Anafika sebleni, alikutana na Zubeda alishatibiwa mguu wake, amekaa kwenye kochi. Bibi akamwambia, nimeishi miaka mingi pasina kuwa na marafiki, nahisi kwamba ninyi ndio marafiki zangu. Ngoja niwapikie chakula. Tukirudi tengeneza shavu na mama Zainab kwenye mgahawa Shabani walikuwa wamekaa na Jaidat wakiwa wanapata chai, maana huwezi fanya kazi pasina kula. Mara Sumaiya akifika pamoja na mama yao pia na Sabra, bila kumsahau Hanifa. Sumaiya alimwona Shabani akamwambia, Shabani, jamani KC ametoroka tena, sijui hata ameshakamatwa na wale watu ambao wanasema kwamba ni msukule wao. Shabani alikuwa ameweka tu simu sikioni, akataka kumpigia bibi yake amweleze kwamba akachukua hela chumbani kwake ili wakanunue mchele wapike. Mara bibi nyumbani akasikia simu inaita. Bibi akawahi kupokea, na wakati huo Shabani alikuwa akimuonesha Sumaiya kwa ishara kwamba akae kwanza na akishamaliza ndipo atasikilizana naye kuhusiana na kutoroka kwa KC. Bibi baada ya kupokea simu, Shabani akamuuliza, bibi yangu, jamani ulikuwa wapi umechelewa kupokea simu? Bibi akiwa sebleni pamoja na akina Zubeda na KC akamjibu mjukuu wake, jamani mjukuu wangu, leo nimepata ugeni. Nilikuwa nawapakulia chakula wageni wangu hapa. Shabani akamwambia bibi, nishakwambia kwamba usikaribishe watu usiokuwa unawajua, utapata matatizo na hiyo nyumba sio yetu, tumeachiwa tu. Bibi alicheka na kumwambia, wageni wenyewe ni Zubeda pamoja na yule mwanamke ambaye ulipata picha chumbani akiwa amepiga na wewe ulivyokuwa ni mdogo. Alafu mjukuu wangu, nimepata picha nyingine inaonyesha kwamba niko hospitali na huyo mwanamke, mimi sidhani kama ana nia mbaya na sisi. Shabani alinuka kwenye kiti akauliza, unasemaje? Subiri, nakuja sasa hivi, usiwaruhusu waondoke. Nataka nimkute huyo mwanamke. Shabani alikata simu akamwambia kina Sumaiya, sikieni niwaambie, nimeongea na bibi yangu anasema kwamba huyo KC ambaye mnasema kwamba ametoroka yuko na bibi pamoja na Zubeda, yule anayefanana na mamake na Jaidat. Twendeni nikajua kwamba huyo mwanamke ni nani na kwa nini nimemuona kwenye picha na kwa nini anaitwa Msukule. Habari ya mgawa ikaishia hapo, wote wakaingia kwenye gari ya mamake na Sumaiya wakaenda kumuoji KC aeleze yeye ni nani.
Mama Zainabu akawa anauliza, mbona mnaondoka wote, hata Janet naye anaenda? Lakini hakuna aliyemjibu, walikuwa wameshapanda kwenye gari. Ile bibi anamaliza kuongea na simu, anageuka awatizame wageni wake ambao ameambiwa kwamba wasiondoke hadi Shabani awakute. Bibi akajikuta amekodoa macho, haamini kile alichokuwa anakiona. Bibi ameona kitu gani na nini ilikuwa hatima ya yote? Ilikuwa ni sehemu ya 8. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9. Simulizi ni Kitambaa Cheusi. Unajua kitambaa cheusi kimetokea wapi na kinafanya kazi kwa namna gani na kwa misingi ipi? Tukutane sehemu ya 9. Huu ni msimu wa kwanza. Tutaishia sehemu ya 10 msimu wa kwanza, tutaanza msimu wa pili sehemu ya kwanza mpaka ya 10. Mambo yatabaki kuwa ni burudani tu. Tukutane sehemu ijayo.